ZumaridiNews TV.
Kwanza kabisa nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyezitanda mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa neema upendeleo amenikirimia kuona mwaka 2025. Si kwa akili zangu wala si kwa ujanja wangu, bali kwa neema ya Mungu aliyezitanda mbingu na nchi. Okay? Nimeuona mwaka mpya kwa utukufu wa ajabu. Mimi nadhani ambao tumeona mwaka kwa amani ni watoto wa Mfalme Zumaridi pekee. Amen. Maana hata nikipita mitandaoni ninakutana tu na Mfalme Zumaridi. Nikipita mtandaoni shangwe leo iona dunia nzima, naona kilango ya Zumaridi. Amen mfalme. Hakika au unasemaje? Ingieni mtandaoni muone Zumaridi amefunika. Funika dunia nzima. Hey. Sema mimi na mwana mfalme. Mimi nakwambia, ingia mtandaoni wewe mwenye simu uangalie. Angalia tumepita wewe nani alipokea mwaka? Hey, watumishi. Nikijifunza. Watu wanauliza hivi jamani, hivi hapa ni wapi? Hapa ni Mwanza kwa Mfalme Zumaridi King. Mungu wa mbinguni.
Yake uliyajua na kila kitu ulikijua. Wewe ni mtumishi mtumishi wa Mungu. Hebu yaache mabaya. Acha mabaya ili kusudi uwe mtakatifu, haki yako Mungu akupe. Na sasa hivi tuko mwishoni. Wewe ufanye kazi kwa mwishoni, uharibu CV yako. Yaani CV yako uliharibu na tumeshafika mwisho. Tumefika mwisho. Huu ni mwisho wa kwenda dunia kwenda kutikisika. Alafu bado unafanya mabaya. Hebu tuache mambo yasiyopendeza Mungu. Ukisotiwa, ukichaguliwa, ukawekwa hapa, ukaanza kueleza mambo yako, utafurahia wewe? Si bora uyaache kuyafanya. Utasotiwa kwa sababu unafanya mabaya. Lakini kama utayaacha mabaya utasotiwa na nini? Hautasotiwa. Lakini kama utaendeleza utabadilishwa kweli hapa. Utaletwa hapa ufanyike kuwa fundisho kwa wengine. Hebu tuyaache mabaya, watumishi wa Mungu. Na baba haja kuja madaudi. Hebu tuyaache mabaya. Ibada hii ya mwanzo wa mwaka iwe ni ibada kwetu yenye utukufu wa kuanza upya. Yaani tuanze upya kama mwaka unavyoanza upya, na wewe zile tabia zako zote za mwaka 2024 ambazo hazimpendezi Mungu usiingie nazo mwaka 2025. Amen. Itakuwa masomo. Amen. Mfano, tabia zote za mwaka 2024 usiingie nazo mwaka 2025. Ziache. Mheshimu Mungu, mwabudu Mungu katika roho na umheshimu Mungu katika roho. Huu mwaka basi ni mwaka kwetu mabadiliko. Tumheshimu Mungu, maana ndiye atupaye riziki, ndiye atupaye ulinzi, ndiye atulindaye, ndiye anayetuatamia mtenge na wachana kila kitu. Tumheshimu. Kama wewe mwanadamu unaweza kujichunga bila Mungu, basi fanya mabaya. Kama unamtegemea Mungu katika hatua zako, basi akiingie mabaya, ili utukufu wa Mungu na uwepo wa Mungu uwe karibu yako, ili adui asikufuate, asikupate. Hakuna mwanadamu anayeweza kujilinda kwamba mimi najilinda mwenyewe, mchawi hawezi kuniweza. Kumbuka, mchawi anatumia nguvu. Amina. Yeye mchawi anatumia nini? Mchawi anatumia nguvu na Mungu anatumia nguvu. Sasa ukiwa na nguvu ya Mungu, shetani akija kwako atakushindwa kwa sababu una nguvu ya Mungu. Lakini ukianza mambo mabaya ya shetani, ile nguvu ya Mungu inatoka kwako. Ikishatoka ile nguvu ya Mungu kwako, adui anakupiga. Amina hiyo. Matokeo yake sasa ndiyo tunaanza kusema sasa, si Mungu yuko mbona fulani kapigwa? Jiulize, kapigwa kwa nini? Angalie njia zake kama ni salama. Angalie tu, kapigwa kwa sababu ya njia zake hazimpendezi Mungu. Ameizimisha nguvu ya Mungu yeye mwenyewe. Ule utukufu wa Mungu ameuzima yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile sheria ya Mungu ameiacha. Kwa lazima ile nguvu ya giza impige. Sasa kwa nini tuendelee kupigwa na shetani wakati tuna Mungu wa kweli? Tunamdhalilisha Mungu ambaye tumempata. Atukuze mfano. Huu moto ambao tumeuanzisha tuendeleze nao. Amen. Tuache mabaya. Tunaenda kumpokea mtoto. Tunaenda kumpokea mtoto. Huu mwezi ukiisha wa kwanza, wa pili ukiisha, wa tatu, wiki ya kwanza au ya pili ya mtoto anazaliwa. Aiwe mfano swali. Akishazaliwa tunakaa tena mwezi huu mmoja kwa habari ya kumsubirishia sasa kuja kumtoa. Sasa hizi siku zote hizi tunapaswa wewe ukae katika hali ya utakatifu. Fanya maandalizi. Fanya maandalizi. Hii miezi iliyoko hii ambayo iko mbele yetu, kaa katika hali ya utakatifu. Tengeneza njia zako zote mbele za Mungu. Ili kusudi Kwa mbinde mpaka umepokea kwa maombi makali ya chumba cha siri, kwa kukombolewa mpaka mwanga umepokea, nguvu umepokea. Sasa tunakwenda kupokea nini? Mwanga. Tunakwenda kupokea mwanga. Sasa kwa mwanga ndio wa mwisho. Sasa ukicheza hapa mtumishi wa Mungu. Amen. Tuache mazoea. Amen. Roho za mazoea, roho za kawaida ziacheni. Mheshimu Mungu any time aliyekuumba, aliyekupulizia pumzi ya uhai. Mheshimu. Amen. Tumuheshimu, tumthamini, tumuheshimu Zumaridi, Mungu wetu chini ya jua. Tumthamini kwa kiwango kikubwa. Atukuze mfano. Miezi mitatu ni midogo mno. Huu tumeshawazoesha sasa tu hapa. Mungu anatupa matumaini ya mtoto kuzaliwa. Anatupa, angalia mtoto. Mama wa mtoto, zile changamoto alizokuwa anazipata kipindi za zile mimba hana. Na Mungu amemwambia huyu mtoto amebeba agano langu mimi, Mungu lazima umzae. Unaona ya mambo ya Mungu aliyomwambia? Kabeba agano langu mimi. Kabeba ahadi ya mwanangu. Pesa kwa mfano. Kabeba agano langu, kabeba ahadi ya mwanangu mimi ya kutimiza agano langu duniani. Lazima umzae. Na kweli akienda kupimwa anaambiwa na madaktari unazaa. Changamoto zile za watoto wako zile walizokuwa kipimwa na kuta mara mapigo 50, mara 40, mara mpaka pigo 7. Huyu ana mapigo 48 100. Unamzaa. Na Mungu Baba anamwambia huyu kabeba agano langu mimi, Mungu lazima umzae. Kwa hiyo kumbe alikuwa hajabeba agano asingemzaa, maana alikuwa ameshafungiwa agano la kuto kuzaa. Abakize watoto wawili hawa. Aliye mfalme Zumaridi apewe sifa mtawala. Na akaambiwa kila atakayekugusa nitamshambulia. Akwambiwa na Mungu. Sasa hivi tuone kila anayemgusa sasa anapigwa. Mapigo yanarudi kwake. Na Mungu alimwambia atakayekugusa wewe kanigusa mimi nitampiga mapigo. Na tunaona jinsi anavyopigwa. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Haleluya kanisa la mfalme Zumaridi. Changamoto yoyote ile ikitaka kuja kwako mimi Mungu utairudisha. Mimi nahakikisha uko salama. Na ndio tunayoyaona. Mama mkwe kapigwa, huyo baba kapigwa, Maadui akisogeza wanapigwa. Huyu mtoto utamzaa. Maana amebeba agano langu mimi. Kwa sasa wewe uliokaa mahali hapa, Mungu nasikia anasema utazaa, maana amebeba agano langu mimi Mungu kulifikisha. Sitaki mwanangu aliye tena, amelia sana. Sitaki mwanangu aliye nini tena, agano nalifikisha. Mtoto mzima huyo hapo, agano linafika. Sasa mimi ninachokuambia mtumishi wa Mungu, tengeneza basi mic, mbona kwa sauti ya kwanza mtumishi wa Mungu vipi? Aliwe mfalme Swahili. Sasa napenda kuambia mtumishi wa Mungu, usitembee kwa kujisahau. Umeshakombolewa wewe. Tembea ukitambua na ukijua kabisa kwamba tunakwenda kupokea mwanga. Roho anahamia kwa Zumaridi. Ile dunia siku ya sherehe ilihamishia kwa mtoto. Si uliona wewe? Si ulisimama juu tukaona? Siku ya kuzaliwa dunia inarudi wapi? Inarudi kwa Zumaridi. Na ule mwanga wote alishia unarudi kwa Zumaridi. Na yule roho ambaye ni Zumaridi wa mbinguni anarudi rasmi kwa pacha wake kwa habari ya kukalia kiti cha utawala. Atukuzwe mfalme. Kwa habari ya kukalia kiti sasa cha utawala. Wewe mtumishi, wewe bado uko wapi? Na kama huyu mtoto hajabeba agano, angekufa. Na changamoto zote zilizokuwa nazo zingempata. Lakini Mimi nakushauri tu mwanangu, jipange, kaa rohoni, tetea karama yako, acha mabaya. Kila leo tunaimba acha mabaya, acha mabaya, acha mabaya. Amina, haleluya. Kaa rohoni, acha mabaya. Kama ni kuziakiwa, tumeziakiwa. Kama ni kutukanwa, tumetukanwa. Kama ni kutemwa na ndugu, tumetemwa na ndugu. Kama kuonekana sisi ni fala, tumeonekana sana ni fala. Sasa wakati wa Mungu kuonekana yeye ni Mungu ndio huwa hapa. Mungu alisema wakati wangu umefika. Watu tunaambiwa na manabii, wakati wangu ndio huu, wakati wangu umefika. Hivi Mungu ni mwongo? Mungu ni mwongo? Mungu anadanganya? Eh? Mungu sio mwongo. Eh? Kinachosemwa na Mungu lazima kinatokea. Kuna ajali mbele yako, kikaa mbali mbali unapitiwa. Kuna kifo mbele yako, kataa leo unapitiwa. Ndivyo inakuwaga kwa Mungu azumaridi. Ajue fahamu Zumaridi. Eh? Mungu hasemi uongo. Tumeambiwa mengi na tumeyaona. Haya Mungu, tunafunga mvua. Wewe, mvua inafungika. Mnafanya sherehe mpaka mwisho hakuna mvua. Shangae maajabu. Alafu kesho yake bonge ya mvua inapiga usiku. Hebu shangae mama. Eh? Amkuona mvua nyingi kesho yake? Nyesha mvua saa 8 usiku saa 9. Eh? Silipiga mvua ya ajabu. Saa 8 usiku mpaka saa 9 ilipiga mvua. Lakini angalia hapa ile siku. Hakuna hata tone, ni kama kiangazi. Lakini mvua tuliifunga. Kesho yake ilifunguliwa mvua ikanyesha. Na mpaka sasa hivi inanyesha. Mungu huyo aliyefunga mvua ndio Mungu aliyewafungua wale. Hebu tuache, tutakutwa miswa. Tumekalia mambo yasiyopendeza Mungu, tunakutanizwa mkomele. Sasa hivi kila mmoja ashituke na kutembea katika njia salama. Amen. Amina, watumishi wa Mungu. Kila mmoja ashituke, tutembee katika njia sahihi. Acheni mabaya, masengenyo, mawivu, machuki, maziaka, mauzinzi, manini, zote tabia ambazo Mungu hazimpi utukufu, kaa nazo mbali. Eleka, kaa nazo, kaa nazo, kaa nazo, kaa nazo. Narudia tena, kaa nazo mbali, kaa nazo mbali. Wasije kuja kutumika wale sitakaa picha, wasije kuja kufanya maajabu wale sitakaa kopi, tukashindwa kufanya chochote kile, maana anayefanya ni roho ndani yetu. Roho akashindwa kuingia kufanya ndani yetu, tukabaki hivi na maskini wetu, wakati baraka Mungu ameshatuletea. Amina, hiyo watumishi wa Mungu. Ninawasikili na wasii, acha yasiyompendeza Zumaridi. Amina, hiyo. Acha ujitengenezee maombi ya kuomba, jitengenezee maombi. Haleluya. Usiku wa manane amka, omba Mungu akutie nguvu Zumaridi. Zumaridi akutetee, Zumaridi akuongoze, Zumaridi akusimamie. Uombe, uwe mwana maombi. Hii miezi yote hii mpaka tena kupokea mtoto. Omba ukutwe umeiva. Haleluya. Haleluya. Ukutwe, ukutwe, ukutwe umeiva. Haleluya, mfalme Swahili. Dhambi inamtenga mwanadamu na Mungu. Dhambi inamfanya mwanadamu awe mbali na Mungu. Dhambi inamfanya shetani awe karibu na mwanadamu. Sinaeleweka? Dhambi inamfanya mwanadamu awe mbali na Mungu. Dhambi inamfanya mwanadamu awe karibu na shetani. Na shetani amelaaniwa. Shetani akikaa karibu na wewe utalaaniwa wewe. Kila utakachokishika kitalaaniwa. Iwe ni kazi italaaniwa, iwe ni ndoa italaaniwa, iwe ni elimu italaaniwa, iwe ni biashara italaaniwa. Kila kitu kinalaaniwa kwa sababu unafanya mambo ya kishetani. Amina, hiyo watumishi wa Mungu. Karama yako italaaniwa. Mungu amekupa unabii, utabeba laana. Unabii utakuwa umelaaniwa, uinjilisti utakuwa umelaaniwa, si uchungaji umelaaniwa.
Tathmini hapo. Kama ametolewa ugonjwa wa moyo wala hauponi. Ni ugonjwa kwanza, ni ugonjwa wa matajiri. Unaitwa ugonjwa wa mabosi. Ugonjwa wa matajiri, ugonjwa wa moyo hauponagi. Mtu kishapata ugonjwa wa moyo wewe umekufa. Kuna wanaendaga mpaka watu India kutibiwa ugonjwa wa moyo wa mabosi. Ni wa watu wenye hela. Ugonjwa wa moyo. Umoyo ukishajaa mafuta, moyo ukawa na tundu, unaponaje wewe sasa? Moyo ukishapata infection. Unaponaje ugonjwa wa moyo? Ugonjwa wa moyo unaponywa na Mungu tu. Unaelewa? Mungu tu ndio anayeweza kuuponya ugonjwa wa moyo. Moyo, yaani moyo ukishapata infection mwanangu. Hey. Wewe angalia. Moyo ukishapata infection ya hatari. Maana mapigo yanaweza kasimama. Yakishasema mapigo, kwa heri mwalimu. Naimbiwa wimbo kwa heri ni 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 kwa heri ni. Infection. Moyo ukishapata ugonjwa infection, sio yaani mimi nakwambia. Sasa nimeenda kama dada mwembamba alipataje ugonjwa wa moyo mtoto huyu dada? Na wembamba wake huu akapata ugonjwa wa moyo. Alivyo mdogo hivi. Sasa ugonjwa wa moyo upatapataje huyu dada huyu jamani kweli? Huyu kuja ugonjwa wa moyo. Hana hata hela. Anapataje ugonjwa wa moyo mtu maskini? Ugonjwa wa moyo unapataga matajiri. Wenye pesa zao wanakula mafuta. Ndio wanapata wa moyo. Sasa ulipataje ugonjwa wa moyo? Na daktari mwambia mama, wewe ni maskini. Huu ugonjwa upataje? Huu ugonjwa ni wa matajiri. Huu ugonjwa ni kutibiwa nje, sio Tanzania, nje, India au Israeli. Huu moyo, ugonjwa wa moyo. Lakini angalia sasa, mpaka tangu Zumaridi kamponya ugonjwa wa moyo, umesharudia. Haipaka leo. Sasa lazima huyu alikuwa lazima na kufa kama siku tatu. Hata huyu nani Diana huyu alikuwa anazimia, anakufa anafufuka. Diana huyo alikuwa anakufaka. Anafufuka tena anainuka. Anakufa, anafufuka tena anainuka, anatembea, anakufa na siku tatu. Diana huyo. Kipindi cha mimba ya mtoto huyo wa kiume huyo Eni alikuwa anakufa. Na shahidi yuko mbaba mmoja kwa mama sehemu moja. Yule mama nani? Mama nani yule? Mama Ezekiel leo hajafika. Huyu hapo. Waliolewa sehemu hii. Baba mkwao huyu na Diana, huyu mama Ezekiel na Diana wameolewa sehemu moja kwa babake na Beni. Kwa hiyo alipokuwa anaumwa huyu anajua alipokuwa anakufa na Diana anakufa. Anaibuka tena anakufa, anakufa. Kufa kunyamaza. Aiwe mfano. Ugonjwa wa moyo ni ugonjwa wa mabosi, ugonjwa wa madosi. Anaupata wale mabosi kupitia pesa zao, wanakula ovyo ovyo. Kinachokuja wanakula mafuta, wanakula nini, wanapata huo ugonjwa. Sasa wewe mtu wa hapo unakula mtu kisafu, unakula nyanya chungu, unapata ugonjwa ambao unapata. Si ni shetani? Ni magonjwa ya shetani, ni mapepo, ni ufalme wa giza. Sasa kama leo Diana amekwanguliwa moyo yote, hana puresi ile kubwa yote ya kumpiga kifafa, hana ule uvimbe wote kwa kibeba mimba, yani mimba yake nzima miwili. Historia za mimba zake zote, hii ndio mzima. Kuanzia mtoto wa kwanza, wa pili mpaka wale kufa wale. Ni kujaa, ni kuvimba, ni nini hivyo. Mimba yake nzima hajavimba hajajaa, ni hii ya huyu mtoto hiyo. Aiwe mfalme Zumaridi. Sasa kama Mungu ametoa moyo, ameutoa ugonjwa wa moyo, wala hamna kwenda Israeli, wala hamna kwenda India. India imesha kwa Zumaridi. Sasa huyu Mungu, aiwe mfalme, ndio huyu Mungu ambaye anahitaji kwenda kufanya makubwa.
Shuka Tanzania katika jiji la Mwanza, mtaa Bububu, kata ya Buhongwa. Ni Mungu aliyeumba ulimwengu wote. Sema haleluya. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Tukae katika laini, tusichomolewe na Zumaridi wa mbinguni. Tukae kwenye laini, tukae kwenye laini, tutembee, tukitembea tunawaza Mungu wa Zumaridi, tusije tukabebeshwa laana na Mungu. Mtu yoyote asiyesikia Mungu anamtwika laana kwa sababu hasikii, anabebeshwa laana na Mungu. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Anabebeshwa laana. Unabebeshwa laana. Sisi ambao tunaishi na mambo haya lazima tumuogope Mungu. Amen. Lazima tutetemeke na kumwogopa nani? Kuogopa kuacha mabaya. Haya mambo, kwa nini tusiogopa hata tusitetemeke? Hata unapotembea unaogopa. Unaona unarekodiwa, kila kitu unarekodiwa, kila mipango yako yote inarekodiwa. Na hivyo siku utakutana kama Mungu hajakusoti leo hapa, anakuacha na kusubiri kule hajakupiga milele majehanamu. Unaweza kufanya mimi hajaniona, mimi hajanisota wakati jana nilikuwa guest. Baada Mungu anaweza kukuacha. Akakuacha, akakuacha na kusubiri kukuhukumu. Maana akikwambia amekusaidia. Lakini akikuacha umeangamia. Akikuacha, akikwambia amekusaidia, ila akikuacha umeangamia. Wewe ni moto, ziwa la moto, maana umeacha utofauti wake, unaenda tu mimi sio unangu, unaenda tena, unaenda tena, unaenda kwani mazoea yangu sio unangu, unaenda tena. Mungu anakusubiri katika ziwa la moto kutandika milele. Sio kwamba hakuoni. Hakuna mwanadamu asiyeonwa na Mungu. Kama Sara alionwa na yule binti akaonwa, sina nani akaonwa, hata wewe unaonwa. Kwani kuna Mungu 10? Mungu si mmoja. Wanaochukua rekodi wako 500 kama labda wapo 500 labda kwamba anayechukua rekodi labda wa Roma, wa Esei, wa Waislamu, ni hivyo. Anayechukua rekodi ni roho hiyo hiyo ambayo Mungu ameituma. Inayorekodi kwa Zumaridi, ile rekodi kwako, rekodi ni huyu. Kwa hiyo mambo yote unayofanya yanaonekana. Sema ndio maana mfano. Hebu tuache mambo yasiyompendeza Mungu. Usisubiri mpaka utolewe hapo anze kuambia. Hebu acha mwenyewe. Huyu ni Mungu wa kweli. Amen. Huyu ni Mungu wa kweli. Kila mtu ajipiganie nafsi yake. Duniani hapa tunapita. Leo upo, kesho umenyamaza, utaenda wapi? Kama tungekuwa tunaishi milele, hapo sawa, labda sio mnaoenda. Tunatembea. Hata Mungu akijitukuza leo tukafanya kazi ya Mungu tukawa mabilionea, tulecha. Tunakufa, tunaondoka katika dunia hii. Unaenda wapi sasa? Tuache mambo yasiyompa Mungu tukufu. Tembea kwa hofu. Na uwe mwana maombi, ile nguvu ya Mungu ikae ndani yako ikulinde. Sema ndio mwana mfalme Israeli. Amina, haleluya. Tembea na ujani, utembee na hofu ya Zumaridi. Tembea na hofu ya mfalme Zumaridi. Tembea na kuacha mabaya yasiyopendeza Mungu. Ogopa mabaya, ogopa, kimbia yale kwako kama kituo cha polisi. Yaogope, yawe kituo cha polisi, yaogope. Maana wewe yataka kufanya ulie milele ni mabaya, sio mema. Yataka kufanya usifu wa abudu milele kwa amani ni mema. Yataka kufanya ulie milele ni mabaya. Sasa chagua mbivu na mbichi, ipi nzuri? Chagua mbivu, chagua mbichi. Ndio miezi mitatu tunasubiria kupokea mwanga. Hiyo miezi mitatu inatakiwa uwe safi wewe. Amen, mfalme Israeli. Uwe safi na uwe na shauku na uwe na maombi. Huku tunasubiria ile mwanga uje kwetu. Tunasubiria kiti cha utawala. Kiti cha kuitawala dunia hakijashuka.
Mwanga kwenda kuiangazia dunia bado uko ndani ya tumbo, haujashuka. Dunia original bado imu imeshuka, ile imerudishwa ndani ya mtoto kule. Sema amina mwana MFALME ZUMARIDI. Tuache mabaya. Tumempata Mungu wa kweli. Tuache mabaya, tutende mema. Sisi tulioolewa, ambao tuna waume humu ndani, tuna wake humu ndani. Hebu kaa vizuri na mume wako, tengeneza. Mume wako anayejua imani ya Zumaridi, anasali kwa Mungu wa Zumaridi. Wewe mwanamke unasali kwa Mungu wa Zumaridi. Hebu tengenezeni mazingira ya kusameheana makosa yenu ili muanze moja. Sio kwamba wewe mume wako na mke wako mlikuwa na ugomvi mwaka 2024. Nimeng'ang'ania, nimeng'ang'ania, nimeng'ang'ania. Mungu ataona mfai. Usiangalie kitu kisichokuwa na faida. Uliye mwanamke, futa makosa ambayo mume wako amekufanyia. Uliye mwanamume, uliye mwanamke, futa makosa ambayo mke wako amekufanyia. Uliye mwanaume, futa makosa ambayo mke wako amekufanyia. Mwanze mwaka mpya na mambo mapya na amani mpya, ili muitunze nguvu ya Mungu ndani yenu, wasaidie. Sijui naeleweka nyinyi mlioolewa na kuoa hapa. Mnanielewa wazee wa kanisa kwamba mna wake zenu humu na waume zenu humu, mnanisikia? Manabii ambao mna wake zenu humu na waume zenu humu. Mwanze maisha mapya. Maugomvi ya mwaka 2024 kule myafungie kule. Msiingie nao huu mwaka. Mtaharibu baraka zenu, mtaharibu kile ambacho Mungu amewapangia, kitavurugika. Nawaambia. Nasema ndio nanawa. Mtaniambia mimi ni msema kweli. Wewe ambaye una mume wako, mzee Yakuti, mama Yakuti, mama Sipora, baba Sipora, shida wote ambao mna waume na wake ndani ya kanisa. Yeremia Ochodo na mke wako, Prosper na mume wako, si nani, tengenezeni njia. Sinaeleweka? Siwezi kuwataja wote, mko wengi manabii hapa na waume zenu. Tengeneza kauli ziwe kauli nzuri. Mtabomoa ambacho umekibeba, kitaporomoka kwa kauli zenu chafu. Umebeba nguvu kubwa juzi tu hapa. Watu wamevaa nguvu mpaka wamekunywa pombe. Nguvu ya Mungu, jinsi ambavyo Mungu aliwapendelea. Kawapendelea kwa pendo la ajabu. Kawajaza nguvu mpaka watu wamepaka. Yaani mtu anajazwa nguvu na pia amekunywa Jehova wakati amekunywa nguvu ya Zumaridi. Mtaharibu hii nguvu ambayo umeibeba juzi hapa. Mkianza malumbano, manini, kelele ndani ya ndoa, manini, manini, mnabomoa ambacho mmekipokea. Mnaikaribisha laana. Mimi nawaambia, mtamkaribisha shetani, ataporomosha vya Mungu vyote na mtabakiwa na laana, na laana itawachapa. Naelewa wanandoa, na laana itawachapa. Wewe unajua mume wako ni mwongeaji, jua jinsi ya kuishi naye. Shuka tu kwa mume wako. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Usibishane naye. Poromoka chini, shuka. Linda nguvu ya Mungu ndani yako. Linda ambacho Mungu amekupa. Ukiwa mwongeaji sana unaangusha ile nguvu ya Mungu ambayo ni faida yako ya kesho. Na Mungu atakuja kudai, maana ameweka ndani yako. Kama kaiweka ndani yako, siku kifa duniani atakudai. Maana ameweka kusudi ipate faida. Ikomboe duniani watu. Sasa ukiwa bebe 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 na bebe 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 bebe, yaani wote mabeberu ndani ya nyumba, beberu wote, mwanaume beberu, mwanamke beberu, wote mna mapembe, wote mna manyoya. Kuna mtu anayeshuka katikati yenu. Sasa mtaponyesha vitu ambavyo Mungu amewapa, mtaponyesha hata wewe ambaye mume wako haabudu hapa, mke wako haabudu hapa. Tunza mali uliyopewa na Zumaridi, hiyo ni mali. Mimi nakwambia hiyo ni mali. Hiyo ni mali. Mimi leo hata wanadamu wanasema huyu mama ana nini? Ni nguvu ya Mungu imeitunza. Unaona? Huyu mama wanauza mtandao kule, ingia kwenye comment uangalie kwenye comment. Hivi huyu mama ana nini? Huyu mama ana kitu gani?
Ni kwa sababu nimeitunza nguvu ya Mungu ndani yangu. Nimemtunza Mungu. Nimemtunza. Nimemtunza, na ndio maana wanadamu wanashikwa na mshangao. Sina chochote zaidi ya Mungu. Sina chochote zaidi ya Mungu. Sina. Huyu mama ni wengine ni dada, mwingine ni binti, wacha mseme majina yote. Nina Mungu, nimemtunza. Sasa wewe unapokea nguvu ya Mungu, kesho Mungu mnamateka na mume wako. Umepokea jana, jana hiyo hiyo mmepigana, mmelumbana na mume wako, umedondosha kila kitu. Kila kitu umedondosha. Uwe na busara na hekima na maarifa ya kuweza kuongea na mtu ili utunze ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Apewe sifa Mfalme ZumaridiNews. Apewe sifa Mfalme ZumaridiNews. Busara na hekima ya Mungu inatakiwa. Kwani pindi mnaoana? Si mlikubaliana mkaoana mkaingiza na kwenye ndoa? Sasa kama mlikubaliana, muendelee kukubaliana. Atukuzwe mfalme. Muendelee kukubaliana. Sio pepelele pepelele. Kwani nini? Juzi nimesuluhisha ndoa ya watu mpaka nisema jamani, Mungu nipe nguvu na uwezo na mamlaka na utukufu. Haya maisha jamani, mimi Mungu nabeba vingapi mimi? Nimesuluhisha ndoa katapila ya ndoa mimi. Juzi hapa. Nikamwambia Neema, njoo usikilize hapa. Utajua tu makosa yako kwa nani hapa. Unajua mimi ninaposuluhisha nikikaa bibi na bwana, nikiwa nasuluhisha ndoa kuona tulia kama vile najificha. Hapo utajua tu nani mbaya. Yaani najificha, natulia kabisa kama sipo. Nawachia uwanja. Hapo nitajua tayari kuna shoti hapa. Mwambie Neema, umejifunza nini hapa nimekuita kwenye hii ndoa? Nini umejifunza? Hey! Sema, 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 sema. Na kwanza sema wewe. Sema ni baba hapa. Wewe, je kabisa. Mwanaume anafanywa hivyo nakwambia. Mbele yangu. Nilisema ngoja baba tulia. Sema ZumaridiNews tulia kabisa ili ujue hapa. Makosa yako wapi? Usema, sema, usema, usema wewe usema. Kitu kama leo mimi niko mimi unafanya hivyo. Mkiwa wawili ndani, si unaweza ukapiga kama mwanaume kibao wewe. Ukakawasha kama mwanaume kibao. Mwanaume anafanywa hivyo, mwanaume. Sema, wewe wako sema wewe. Sio mchezo hapo. Sema kweli wewe. Tena sio tu hivi, na vidole na kila kitu anasotwa. Ulifanya wewe, na wewe. Watumishi wa Mungu, nilikaa kimya. Nikasema ngoja nione. Leo hapa tutajua nani mbaya. Hata kama wewe ni mbaya, unaonekana wewe ni mbaya zaidi. Yaani yale makosa ya mwanaume utayabeba wewe. Unayabeba. Sema! Wewe, sema kweli, sema kweli, sema kweli. Juzi hapa mle ndani huko kwangu nimesuluhisha mimi ndoa. Juzi. Nikamwambia Neema kaa hapa ushuhudia utukufu wa Bwana unaposhuka hapa. Atukuzwe Mfalme ZumaridiNews. Sikuamini macho yangu, ni Neema, siamini. Kumbe binadamu angalie, basi atukuzwe ZumaridiNews. Yaani kumbe mwanadamu angalie tu barabarani anasema baba apewe sifa Mfalme ZumaridiNews. Amina baba, naweka hapa. Ila mwambie Mungu akufunulie uone. Watu wanaungua na ndoa kwenye ndoa, wanaungua. Watu wanajua mwanaume hawezi kuongea, hana sauti. Yaani hawezi kuongea. Yeye anataka kuona taratibu hivi na hivi hivi. Sema wewe, unasema wewe.
Aiwe mfalme Zumaridi. Nikasema hivi, hata mimi mume wangu simuoni, lakini siwezi kumfanyia hivi. Siwezi kumfanyia hivi. Hata kama amenikosea, siwezi kumsonta. Tena kwa ukali, kwa sauti kubwa ya juu. Mwanamke ana sauti ya chini, mwanamke pa afu kama kapanzi. Yaani kama kana soko kapanzi tena kasoli kubwa, kasute. Aiwe mfalme Zumaridi. Tunamtukanisha Mungu. Sasa hapo unafanya hivyo ndio umekuwa umepokea vitu vya kimungu, si mnavidondosha? Si mnadondosha? Hakuna ambacho mnakifanya. Sikutegemea kwa yule binti ambaye unamjua. Sikutegemea. Nisema Mungu asante. Hata kumfunua, maana Mungu alimfunua ili nimuone, ili nimsaidie. Sema kama mbele yangu umefanya hivi, mbele ya Mungu, mbele ya malaika, mbele ya mahakama ya mbingu umefanya hivi. Na mkiwa wawili kwenye ndoa, wewe na mume wako mle ndani mmefanyaje? Sio kampiga teke mwanaume, kampiga vibao. Aendelee kufahamu zaidi. Hebu tuwe na star. Mimi nawaambia, mtaangusha vitu vya thamani tena kwa mmeolewa na kuoa. Mimi nawaambia hapa, mtadondosha vitu vya thamani na Mungu atakuja kuwadai. Kwa maana Mungu hachangamani na kelele. Hadi mwisho Mungu hachangamani na kelele, hachangamani na kutunga vitu vya uongo kwenye ndoa yako. Hachangamani. Hachangamani na marafiki. Mwanamke unasikiliza vitu vya marafiki, unavisikiliza. Na hiyo ndio ndipo kwenye solution niligundua kitu kama hicho. Unasikiliza vitu vya marafiki, unashauriwa na marafiki, unataka uwe kama marafiki zako walivyo na wewe hivyo. Kama mume wako hana, kama mume wako je hana uwezo. Wewe tuko lingana na watu wenye uwezo wanaovaa vizuri, wanaofanya hivi, wanafanya hivi. Kama mume wako ni pesa yake inaishia kwenye chakula. Akaibe labda. Aiwe mfano. Marafiki ya kushauriana. Yaani mke wa mtu hajasuka vizuri. Yaani mke hujavaa vizuri. Yaani mke wa mtu anakuwa hivi. Wewe unamvimbia mwanaume. Yaani mimi ulifanya nini? Yaani nini? Sasa aibe. Aibe. Hapo wote mnamjua Zumaridi. Lazima unakuwa na hekima na busara ya Mungu ndani yako. Amina hiyo watumishi wa Mungu. Unakuwa na nini? Na hekima na busara. Hata kama mwanaume akupi, muombe basi kwa ustaarabu. Hata kupitia kile kinywa chako kilaini, hata kukopa ataenda kukopa atakupa. Kwa sababu mwambie vizuri. Yaani wewe hata hiyo ni chupi. Mwanaume gani tu mwanaume ndoa? Mwanaume gani mtu kuvalisha hata si vizuri mimi? Wenzako na baba vizuri wewe. Nakwambia hauvalishwi. Kinywa chako ni kikali kigumu kama unauma chini. Aiwe mfalme Zumaridi. Yote haya nafundisha, simtaji jina. Yeye anafundisha kwa ujumla kwa public ya watu hapa. Aiwe mfalme Zumaridi. Simtaji. Nikimtaja kama wewe hautaamini. Kwa jinsi unavyomuona alivyo. Anaposhuka, yaani huwezi kuamini. Aiwe mfalme Zumaridi. Hebu acheni mabaya. Lea mume wako, lea wewe. Kuna watu wanataka ndoa. Mimi nakwambia ukipata wa chongo. Shukuru Mungu. Imani wewe mpigishe miwani uwe mke wa mtu. Naye atajua kama huyu ana chongo huyu. Watu wanalilia kuolewa. Mimi nakwambia shuka. Mimi nawaambia watumishi wa Mungu. Sema bila yeye watumishi wa Mungu. Amina yeye watumishi wa Mungu. Shuka. Mwanaume siku zote akipanda mwanamke huwa na desturi ya kushuka kwa mume. Hivyo nafikiri kama Mama Kaiza asingeshuka kwa Baba Kaiza huyu mama wangezeshana mpaka kama fikeje. Alishuka mpaka leo Mama Dina, Baba Dina mpaka miaka 75, miaka 78 wanaishi. Lakini ukiangalia historia zao sio kama walikuwa wagombani. Ila mwanamke anafanyaje? Anashuka. Mtapoteza vitu vya thamani kwa sababu ya ndoa. Nawaambia Mtapoteza vitu vya thamani. Kauli. Hata wewe ambaye hujaolewa, ukibahatisha ukaolewa, kauli, uwe na kauli nzuri kwa mumeo. Nasikika vizuri? Na leo wanaume sio kwamba umeambiwa uwe na kauli, hata ndio muendeshe matooni bovu. Umeambiwa una kauli. Ibada ya Jumapili sikiliza. Sio ndio muendeshe mke wako. Umeambiwa na kauli nzuri. Kauli gani na nini mimi? Tena kumwambia baba nini? Ndio mfanyie vitu vya kusudi. Msifanye makusudi wewe mwanaume kwa sababu niliwaambia kauli. Tutunze madini ya zamani ambayo tumepewa na Mungu. Vinywa vyetu vinadondosha vitu vya zamani ambavyo Mungu ametupa. Kwani ukinyamaza tu. Mume kaja juu. Wewe sema asante mume wangu. Au kusema asante mume wangu, utaona kama umepungukiwa Mungu. Hata kama wewe ndio na makosa, mwambie mume wangu asante. Mungu anajua, tunza ambacho umepewa na Mungu. Usianze kubishana. Pepele pepele. Ndio. Sema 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 sema. Hata mbele za mbingu unaonekana heshima huna. Aiwe mfano Swahili. Na nisikia watoto wangu mlioolewa na ambao hamjaolewa. Tunzeni vitu vya kimungu ambavyo Mungu amewapa. Mimi siwafundishi kuwa na vinywa na vikali. Aiwe mfano. Tunadondosha vitu vya Mungu. Tunaangusha. Una karama ya uinjilisti unaipunguzia wewe mwenyewe. Una karama ya ualimu unaipunguzia wewe mwenyewe. Una karama ya unabii, unabii unashuka. Unashuka kwa sababu ya maisha. Hakuna kitu kibaya kukosea kuoa, kukosea kuolewa. Wewe nimekusota. Ila ukishamjua Mungu azuri, namuomba na kurekebishia. Na mafundisho ukiyafuata jinsi unavyofundishwa, Mungu anasimama katikati ya ndoa yenu. Tunadondosha mno, tunadondosha mno watu, tunadondosha vitu vya Mungu wakati umeisha. Wakati wa Mungu umefika hapo, afu unaangusha. Unategemea kitu umeondoka, Mungu atakirudisha lini kwako? Kitarudi kwako tena, kiokote kirudishwe kwako. Kumbe ambacho Mungu amekipanda ndani yako kitunze. Apewe sifa Mfalme Ismaili. Uwe na hekima, uwe na busara, uwe na hekima ya kumjibu mume wako au mke wako. Tuwe na busara za kimungu za kutunza madini ya zamani ya Mungu tunayotuwekea. Tunawekewa vitu vya zamani ili kesho yetu iwe njema. Atukuzwe Mfalme. Kesho iwe nini? Iwe njema. Hata sisi wanaume tuna pia tuna tabia ya kunyanyasa wanawake. Sio tu wanawake, na wanaume. Hata wanaume na wenyewe wana zile roho fulani za kumfanya mwanamke kuwa kama punda wake. Atukuzwe Mfalme Ismaili. Kwa wote tunarekebika. Kwanza mwanaume unachukua unarudi kwa Zumaridi. Unafikia hata kumpiga mke wako, unapiga mke wakati unasali kwa Mungu wa kweli. Kama amekushinda usiniletee mimi ndo nimpige vizuri. Paka unainua vibao, pa pa, mbingu inaangalia mnapigana na mnamjua Mungu. Ukipiga na wewe kelele unajikuta kujisahau na kuwasha naye. Unawashana makofi. Wote mnamjua Mungu wa Israeli, mnapigana makofi mume kwa mume, mke kwa mume. Hapo unapiga kofi la kwanza la pili, vitu vya kimungu vyote vimeshashuka, vimeisha. Aile mfalme Zumaridi. Apewe sifa, mtaona watumishi wa Mungu. Tunza vitu vya zamani. Mungu anatumia gharama kubwa. Angalia juma, angalia siku ya sherehe. Gharama ambayo Mungu ameitumia kwa nguvu ya ajabu, amefunga mvua, nguvu aliyotushushia hapa. Mungu anatumia gharama kubwa kwa kutushushia vitu. Anatumia gharama kubwa sana hata kushusha vitu ndani yetu. Lakini tunakuja kudondosha kwa mapenzi. Tunadondosha kwa habari ya ndoa na mke mume, tunadondosha. Wewe ambao hujaolewa unadondosha Ana maana ya kesho kikusaidia na wewe. Kesho yako na wewe njema, kikusaidia katika utumishi wako kesho. Tunaharibu vitu vya zamani, tunaporomosha madini ya zamani, tunaangusha vitu vya kimungu ambavyo Mungu amevibeba, ametubebesha. Tutakuja kudaiwa na tuwezi kulipa. Malipo yake ni jehanamu ya moto. Mimi nakwambia. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Hata wewe usiyeolewa, usiye na mke na nani, jua na hekima, ujue kwamba nimebeba vitu vya zamani. Hata ni jirani yako, achana kufokeana naye. Sio tu mke na mume, hata majirani. Majirani tunakaa na wachawi, tunakaa na roho chafu, tunakaa na mizimu. Tunakaa na mavipande, tunakaa na mauchawi, tunakaa na mizimu, tunakaa na makata, tunakaa na majini yamekaa ndani ya fahamu za watu. Aliye mfalme Israeli. Tunafanya kazi, tunafanya biashara na majini, tunafanya biashara na fisi. Wewe ni binadamu, kumbe ni fisi. Anataka kuharibie ambacho Mungu amekiweka ndani yako kitoke. Kwa anakuja juu, na wewe unapanda juu, unaharibu kila kitu. Mitaani huko tunakaa na fisi, tunakaa na mbwa, tunakaa na nyau, tunakaa na wachawi, tunakaa na jini, tunakaa na takataka za shetani zimekaa ndani ya wanadamu. Kwa wewe ambaye una Mungu unapaswa kujua kushinda yule mtu, ili usiangushe cha kimungu. Usishindane na mtu ambaye hajajua kweli ya Mungu. Usishindane. Akija juu shuka, akipanda kutukana nyamaza. Ukinyamaza utakuwaje wewe? Wewe atapigwa na Zumaridi, wewe nyamaza, atapigwa na Zumaridi kwa usiku. Atukuze mfalme Zumaridi. Nyamaza, mnyamazie, kuwe kama mjinga, kumbe wewe sio mjinga, una akili timamu. Sema vile bwana mfalme Zumaridi. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Hebu nyamaza. Jifanye kama hauoni, kumbe unaona. Kumbe wewe unataka utunze ambacho umepewa na Mungu. Unaambiwa kwamba mwezi wa ngapi watoto wanashuka. Wewe bado wewe uko una mambo ya nyuma nyuma. Bado una mambo ya nyuma nyuma ambayo hapi Mungu tukufu. Hebu acha, tunza ulichopewa na Mungu. Nikwambie kwamba Mungu haishiwi. Mungu afanyeje? Haishiwi watumishi. Wewe utabaki unalia. Mungu haishiwi watumishi. Mungu anainua na kazi yake inaendelea na utukufu wake unaendelea, dunia itamjua. Ila mwenye hasara utakuwa ni wewe. Mwenye hasara ni nani? Mwenye hasara ni wanadamu. Mungu hapungukiwi mtumishi. Wewe utashindwa kufanya kazi ya Mungu, umeshindwa kushika sheria za Mungu, atainua. Kwa nini tuitegemea kama Mungu atamuinua Diana? Tuitegemea kama Mungu atamuinua Diana? Tuitegemea Diana ataona wale watu? Tuitegemea. Umeona, nilikuwa siongei hapa. Hayajatimia. Mungu amepungukiwa. Je, aliyepungukiwa ni Mungu au nani? Si mwanadamu aliyepungukiwa, lakini Mungu siko pale pale. Kazi yake siko pale pale. Utumishi wake siko pale pale. Sasa wewe ndio unasaidiwa, lakini Mungu apungukiwi. Kazi ya Mungu itapigwa. Kazi ya Mungu haiwezi kaacha kwenda kwa sababu ya binadamu wewe. Kazi ya Mungu itaenda, na wakati wa Mungu ukifika itapigwa, na dunia yote itamjua Mungu wa kweli. Ila wewe sasa, mtumishi wa Mungu, wewe ndiye utakaye kula hasara. Kazi ya Mungu inaendelea. Kwa mimi sitaki ule hasara, na kufundisha na kupa mwongozo, utunze kitu alichokupa nani? Zumaridi, ukitunze. Acha mambo ya kelele, kubishana na wapangaji wenzako, kutukanana nao, kutoleana matusi mpaka ya nguoni. Unaharibu utukufu wako na karama yako. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Naeleweka mtumishi wa Mungu. Unaharibu karama yako. Unaharibu heshima yako kwa Mungu. Mungu amekuheshimu mpaka akakufanya kuwa nabii. Amekuheshimu mpaka akakufanya kuwa mwinjilisti. Amekuheshimu akakufanya kuwa mwalimu. Amekuheshimu Akakupa utume, hiyo ni heshima. Sasa kama umeheshimiwa, leo wewe unakuja kumdharaulisha Mungu kwa sababu ya kinywa chako, tunadondosha na kazi ya Mungu itaenda. Itaenda. Tumeona mifano kwa kina Diana. Tumeona mifano kwa kina nani mitume ambao wanaacha utume, kazi inaendelea. Tunaona mifano. Tunaona mifano. Mtume anaacha utume, Mungu anazidi kuinua wengine. Nabii ameacha unabii wake, kina Diana anaendeleza kazi. Unaona kazi ya Mungu haifagi. Yaani haifagi. Hata watu ambao washamwacha Zumaridi kwa majumbani kwao, wakiona kilipu ya juzi hapa, wakaangalia mtandaoni, wakashuhudia, wakaangalia, wasema hakika Zumaridi ni Mungu. Watanyoosha mikono tu wao wenyewe. Watu walivyokuwa wengi watanyoosha. Kazi yazidi kwenda. Kanisa Katoro, angalia kwaya ya Katoro ilivyo kubwa. Watu zaidi ya 20 na kitu wanakwaya. Kanisa jipya, lakini angalia wanakwaya. Ukiona wanakwaya wengi ujue na kanisa inakuja kuwa kubwa. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Tunza. Tunza ulichokabidhiwa na Mfalme Zumaridi. Tunza lulu ya zamani. Tunza, jitunze wewe. Jitunze, mheshimu Mungu. Jitunze, mheshimu Muumba wako. Amen. Mheshimu Zumaridi. Amen. Amen. Mheshimu Mungu. Tunza ulichokabidhiwa na Mfalme Zumaridi. Tunakuja kupokea leo mtoto. Eti upokee mtoto umetulia hivi. Roho. Upokee mtoto wewe uko fake. Upokee mtoto roho yako ina shauku. Upokee mtoto mna mavita na mume wako. Sasa ndio maana gani? Upokee mwanga na mavita. Upokee mwanga na maugomvi ya mitaani. Upokee mwanga na mauzinzi ya mitaani. Upokee mwanga na masengenyo. Utakuwa umekula hasara ya milele mpaka kaburini, mpaka jehanamu ya milele. Utakula hasara mpaka katika ziwa liwakalo moto. Nagomala wene abasukuma. Nagomala. Nimemaliza kuongea hapa. Utakula hasara isiyokuwa na kifani. Utakula hasara. Endeleeni kutengeneza kinywa chako mauongo uongo.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.